Wakorinto wa kwanza 13 mstari wa 11. Anasema mstari wa 11, nilipokuwa mtoto mchanga nalisema kama mtoto mchanga, nalifahamu kama mtoto mchanga, nalifikiri kama mtoto mchanga. Tokea hapo nilipokuwa mtu mzima nimeyabatili mambo ya kitoto. Bwana ayabariki maneno yake. Tunajifunza kukua kiroho. Kukua kiroho ni hitaji kuu na la msingi la kila mwamini. Unahitaji kukua kiroho kuliko kukua katika jambo lingine lolote, kwa kuwa kukua kiroho hubeba ukuaji mwingine wowote. Wewe sio mwili, huo mwili ni kasha tu, lakini wewe mwenyewe sio mwili. Wewe ni roho. Hiyo roho haionekani kwa macho, lakini wewe ni roho unayeishi katika roho, na Mungu unayemwamini ni roho, neno lake ni roho, Roho Mtakatifu ni roho, maombi ni roho, ibada ni roho. Kwa hiyo wewe ni mtu wa rohoni. Ikiwa mimi ni mtu wa rohoni, hata ukuaji wangu kwenye mambo yote hutegemea ninavyokuwa kiroho. Kukua manake nini? Ukienda kwa wafanya biashara wanaelewa vizuri swala la kukua. Fanya biashara akiwa na mtaji wa bilioni 10, akifanya biashara baada ya miezi 6 anaweza mtaji wake ukaongezeka na kufikia bilioni 15. Kile kiwango cha bilioni 10 mpaka bilioni 15, lile badiliko linaitwa kukua. Tunaposema kukua, tunazungumzia kuwa zaidi ya nilivyo. Kwa kukua kokote hakuzungumzii kwenda chini, kuwa kitu bora zaidi ya ulivyowahi kuwa, kuwa na namna nyingine. Oh Jehova. Mkulima anapopanda mti, ule mti anaweza akapanda kama mche, ni kitu kidogo ambacho kama unaweza kukipuuzia, lakini baada ya muda ule mche ukahudumiwa na kuhudumiwa, baada ya muda unakuta ni mti mkubwa wenye matunda. Kwa hiyo kutoka katika mche mpaka kuwa mti ndiko unakoona kuna kukua. Sasa sisi watu wa rohoni tumepewa kukua kiroho. Nipate kwa vizuri. Watu wa ulimwengu huko nje hawana maisha ya kukua kiroho. Wanaweza kukua katika vitu vingine vyote, lakini hawana kukua kiroho. Kwa kuwa inapokuwa sina uzima kwenye roho yangu, Biblia inaniita kwamba mimi nimekufa katika utu wangu wa ndani. Kwa hiyo aliyekufa kwake hakuna kukua. Naongea kwa sisi watu wa rohoni ndio pekee ambao tumetiwa uhai kwenye roho zetu kwa Roho Mtakatifu tuliyepewa, kwa neno la uzima tulilopewa. Kwa hiyo sisi tunatakiwa tukue kiroho. My God. Kama mimi nimepewa kuwa kiroho na wengine hawajapewa, lazima tofauti ionekane. Oh, great. Mwanamke anapozaa mtoto akizaliwa anakuwa mdogo, anakuwa mdogo, anaenea kwenye mikono, mdogo. Kuna wababa wengine wanasema, naogopa kumshika, hasa mikono yangu kama ina magumegume naweza nikamharibu mtoto, acha kwanza akue. Lakini hamna kitu kama hicho. Huo ni mtazamo usiofaa. Sasa huyu mtoto anapokuwa amezaliwa ni mdogo, mwezi ukipita, miezi 6 ikipita, ikiwa bado yupo katika stage ya ule uchanga ambao mpaka watu wanaogopa kumbeba, ujue ni tatizo.
Mtoto anapozaliwa akifika miezi 3, sio wewe utakayemkalisha. Yule mtoto huwa hataki kubebwa kitoto, hataki. Kuna namna ukimweka hivi anakataa, anataka kuinuka, anataka kuinuka tu, anataka kuinuka. Na ukimweka vile anavyotaka unamwona anafurahi. Mwisho wa siku unamwona mgongo umekaza na anaanza kukaa. My God. Ikifika miezi 6, yule mtoto utaanza kuona sio kwamba wewe unampangia, ni yeye. Hata kama hataanzia magoti, utaona anajilaza hata kitandani ulipomwacha sipo utakapomkuta. Unaona kuona ana move, ana move, ana move. Unasema jamani, hatari huyu mtoto anatembea huyu, hatari. Kile kiwango cha mtoto anapopata badiliko ndio tunaita anakuwa, anakuwa kwenda mbele. Naongea? Mtoto anapofika stage fulani, inaweza kama miezi 9, unaanza kuona bila kumwambia, bila kumpeleka shule ya kutembea, utaanza kumwona huyo anainuka, anashikilia, anaanza kusimama bila kutegemea. Kuna siku unamuona tu kaachia meza, amesimama tu, na bila kutarajia utamuona siku nyingine ameachia meza, alafu ana move, ana move, akifika mahali anaanguka, lakini atasimama mpaka anashika, unamuona huyo amekimbia. Kila moyo wa mzazi hufurahia hizo stages. Lakini swala la mwaka mzima mtoto hakui, habadiliki, yuko tu kwenye mashuka, yuko kwenye mashuka tu. Huo ni mzigo mzito kwa mzazi yeyote. Naongea? Kwa hiyo kuto kukua ni mzigo mzito. Tunapompokea Yesu tunakuwa tumezaliwa mara ya pili kwa mbegu isiyoharibika. Baada ya kuzaliwa, kinachofuata ni kukua kiroho. Haleluya. Sasa Paulo anasema nilipokuwa mtoto nilianza kufanya kama mtoto, niliwaza kama mtoto, nilifahamu kama mtoto. Unajua mtoto mara nyingine anaweza akawa kwenye akili yake yeye anafikiria tu pipi. Ameamka saa 11 anafikiria tu pipi. Anaona pipi ndio ya maana. Pipi ndio kitu kipekee, kama hamjampa hicho hana uhai. Ataanza kuwasumbua, pipi, nataka pipi, nataka pipi. Ndicho kimejaa kwenye akili yake. Yeye anajua pipi ndio afya yake, ndio nguvu zake, ndio haki yake, ndio furaha yake, lakini sio kweli. Lakini utoto ndio unaomfikirisha pipi. Bwana Yesu asifiwe. Anasema nilipokuwa mtoto nilifanya mambo ya kitoto. Na nataka nikuambie, utoto hautakiwi uwe nao siku zote. Utoto ni stage unaotembea nayo kwa muda mfupi. My God. Hallelujah. Haiwezekani ukakuta mtu ana miaka 20 bado anavaa pampers. Haiwezekani. Hallelujah. Miaka 20 anapokwenda kujisaidia bado anahitaji mtu. Anahitaji mtu wa kwenda naye. Amfanyie usafi. Miaka 20. Kuna stage ikifika lazima utoto uwekwe nyuma, kwa kuwa utu uzima lazima uje.
Naongea na watakatifu. Utoto wa kimwili tunauelewa, lakini inawezekanaje ukatambua kwamba haya ndiyo yanayodhihirisha utoto wa kiroho? Utatambuaje kwamba huyu ndio mtoto wa kiroho? My God. Kwa sababu unapokuwa mtoto wa kiroho kuna vitu vinadhihirisha huu ni utoto, huu ni utoto. Naongea tu Mungu. Na utoto haukemewi. Utoto haukemewi. Unapokuwa mtoto mchanga kiroho, hatukemei kwa jina la Yesu. Nakataa utoto, na ufunga utoto, na uharibu. Utoto haukemewi. Ukiwa mtoto unatakiwa ukue. Bwana asifiwe. Sasa utajuaje kwamba mimi ni mtoto? Utajuaje kwamba mimi ni mtoto kiroho? Utajuaje? Kwa unatakiwa uanze kuangalia kuna tofauti ya mtoto anavyowaza, anavyofikiri, anavyofahamu na anavyotenda. Kuna tofauti mtu mzima anavyowaza, anavyofikiri, anavyotenda na anavyofahamu. Kuna tofauti. Kuna tofauti ya mtoto anavyoongea na mtu mzima anavyoongea. Sasa kuna vitu ambavyo vikikaa kwako ni ishara kwamba bado utoto umo. Haleluya. Haleluya. Mwangalie jirani yako usoni. Mwambie wewe mwenzangu uko wapi? Unajua ukishajua tatizo ni nyepesi kutoka kwenye tatizo kuliko haujui tatizo, na kwa sababu hujui tatizo hautakuwa na njia kutokea. Kwa kujua kwamba hii ni tatizo sio kongwa, kujua kwamba hii ni tatizo ndiyo njia ya kutoka kwenye tatizo. Haleluya. Kwa nataka uone kuna mambo ya kitoto, na hayo mambo ya kitoto ndio yanayoleta maonezi mengi kwenye maisha ya watakatifu. Hata shetani akishatambua wewe ni mtoto, ndipo anapopata kuona mianya ya kutesea. Ule utoto wako ndio anaotumia, anapanda mabega yako ili akutese kwa sababu ya utoto. Kwa hiyo hautakiwi kumfukuza shetani, unatakiwa utoke kwenye utoto ili shetani asiwe na kazi na maisha yako. Haleluya, watu wa Mungu. Utajuaje wewe ni mtoto kiroho? Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa kwanza na wa pili. Anasema, basi wekeni mbali uovu wote na hila yote na unafiki na husuda na masingizio yote. Nisikize kwa makini sana. Tunatambua sisi ni watoto wachanga kiroho pale tabia za mwilini zinapotutawala. Haleluya. Sasa tukienda kusoma maandiko, tutasoma maandiko mengi sana. Lakini unapoona unaenenda kama wanadamu wa kawaida wanavyoenenda au watu wa ulimwengu huu, kwamba ndani yako kuna hila, my God, ndani yako kuna masengenyo, masingizio, uongo, husuda, chuki na kila aina ya uovu. Huo ndio udhihirisho kwamba hapa bado mimi ni mtoto. Naongea na watakatifu. Paulo anasema wekeni mbali nanyi, wekeni mbali nanyi haya mambo yanayodhihirisha utoto, wekeni mbali nanyi, kwa kuwa muda wa utoto umepita. Kwa sababu utoto una neema Utapata maumivu. Anasema mtumishi wa Mungu, tutafungua hapa pamoja. Wakorinto wa kwanza. Wakorinto wa kwanza sura ya 3. Fungua hapo. Tutasoma mstari wa kwanza mpaka wa 3. Anasema mstari wa 4, maana hapo mtu mmoja asemapo mimi ni wa Paulo na mwingine mimi ni wa Apolo, je, ninyi si wanadamu? Bwana asifiwe. Kuna vitu vinakuwepo kwenye maisha yetu vinavyoonyesha sisi bado watoto kiroho. Hivyo vitu ukivipuuzia utaendelea kubaki mtoto. Jamani, utoto una dawa. My God. Utoto una dawa. Hey. Kwa hiyo hutakiwi kuendelea kuwa mtoto. Utoto una dawa. Dawa yake sio kikombe cha babu. Hapana. Nataka leo tutibie utoto. Kwa sababu unapokuwa mtoto huwezi kujiepusha na mateso. Na anayekutesa sio shetani tu. Kwa sababu swala la kuwa mtoto linakufanya pia uwe mtumwa. Kwa kuwa unapokuwa mtoto lazima mwingine awe juu yako na akutawale na ufanye anayoyataka, na wewe huna uhuru. Lakini kwa sababu ya utoto, sio kwa sababu ya shetani. Unapokuwa mtoto utapigwa na mawimbi ya elimu. Kuna mawimbi ya elimu ambayo hayo huwa yanawapiga watoto tu wa kiroho. Watoto katika roho hao wanapigwa na mawimbi ya elimu za kila namna. Oh my God. Yale mawimbi yanapokuja yanakuchukua na kupeleka mbali. Yakiamua yanakurudisha yanapotaka. Huna mahali pako. Unakuwa mtu asiye na msimamo kwa kuwa mawimbi yanataka matakwa yake. Oh my God. Na sasa hivi kuna elimu nyingi. Mawimbi ya elimu ni mengi. Oh my God. Watu wameamua kucheza na akili za watu. Wameamua kufanyia mtaji shida za watu. Kwa watu wanalitaji jina la Yesu, lakini kwa maslahi binafsi. Naongea na watakatifu. Kuna namna una twist mafundisho ili tu wakupate, na utajikuta taabu yako inakuwa kubwa na haitaisha. Kwa sababu watu wa Mungu, taabu inaondolewa na vina katika neno, sio na udanganyifu wa maneno yenye hila. Nani kakwambia mafuta, chumvi, maji, sijui kupuliziwa vitu gani yataondoa dhiki yako? Naomba unielewe, wanaofanya hivyo wanashughulika na matawi, lakini mzizi uko pale pale. Ni neno tu lina uwezo wa kupenya hata kugawanya nafsi na roho, mafuta na viungo vimo ndani yake. Neno ni jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Neno lina uwezo wa kuona vilivyofichika ambavyo hakuna mwanadamu awezaye kuviona. Na hilo neno linapoona chochote huwa linaleta solution. Haleluya. Kwa kama mtoto kiroho hautakaa macho yako yafunguliwe uweze kuona kwamba hatima yako imefungwa ndani ya neno la Mungu, lakini utatembea huku na kule ili utafute kuondoa haja hitaji, lakini roho yako haitapata ufumbuzi katika hilo tatizo. Unaliona limeondoka, baada ya muda linarudi kwa staili nyingine na linakuwa kubwa kuliko mwanzo, kwa sababu haukupata tiba. Tiba iko ndani ya neno la Kristo. Haleluya. Naongea na watakatifu asubuhi ya leo. Utoto sio permanent.
Ni wewe unaamua kwamba zama za utoto lazima ziishe, kwa sababu utoto unapoendelea kuwepo naifanya ofisi ya adui kuwa hai kwa ajili yangu. Utoto wangu unamfanya adui apate maslahi, unamfanya adui apate nguvu, unamfanya adui afurahie kuwepo, kwa sababu anafanya kazi kutokea ndani yangu. Lakini leo natangaza ofisi za adui zimefungwa kwa jina la Yesu. Sasa unapataje kukua? Nini ufanye ili ukue? Nini ufanye ili ukue? Kukua hakuna mwisho. Level ya kukua haijapewa kigezo kwa mwanadamu yoyote. My God. Kwa sababu kukua ni kiroho. Tunamtazama yeye aliye standard ya kukua kwetu, tunamtazama sio mwanadamu, tunamtazama Kristo Yesu. Biblia inasema nasi tukue hata tufikie katika kimo cha cheo cha utimilifu wa Kristo. Haleluya. Anasema tumfikie yeye katika yote, tumfikie yeye katika pendo alilonalo, tumfikie yeye katika nguvu alizonazo, hata tumfikie yeye katika yote. Kwa hiyo kigezo chetu cha kukua ni Kristo, ndiyo mbele yetu yupo. Kukua ni maisha. Naongea na watakatifu. Kukua ni maisha, sio kitu cha kitambo kwamba nafika mahali kama vile nilivyosoma nani Transformation School, nafika mahali nasema haleluya, nimepewa cheti, nimegraduate. Hapana. Unapo graduate, una graduate kwa mifumo ya Living Water. Lakini katika roho hakuna kugraduate. My God, hakuna kugraduate. Utaendelea kukua na kukua na kukua. Kama graduation utaikuta mbinguni, lakini hapa duniani hakuna graduation. Mtu mmoja akaniambia, kama madarasa ya Mwalimu David nimesoma, kama madarasa ya Harriet nimesoma, transformation nimesoma, advance nimesoma, nini tena? Nini tena? Nini tena nifanye? Yaani nimefika mwisho, kila kitu ninacho. Lakini kumbe transformation inakupa nyenzo za kuanza kuishi kiroho. Zinakupa nyenzo, maisha yenyewe unakuwa hujayaishi. Inakupa nyenzo. Unapo graduate hapo tunakuwa tunakutia moyo tu, lakini ndo unaanza. Haleluya. Utakapoweza kukitumia vizuri ulichokipokea transformation, ndivyo utakavyoona faida ya kukaa transformation, na utakavyoona faida ya mbingu kushusha utukufu wake kwenye maisha yako kila leo. Wewe maliza transformation, alafu kaa. Kaa. Sema siendi ibada, maombi siendi, nimegraduate, nimemaliza. Nimemaliza, nini sikijui? Wokovu halisi, wokovu ni nini hasa najua. Kukulia wokovu najua. Ushirika ninao. Msamaha ninao. Kiburi sina. Dhamiri yangu safi. Misingi imebomoka. Nini tena? Wanataka nini? Wataniambia nini tena? Ngoja nikae nyumbani. Lakini kama unavyojaa ndivyo unavyovuja. Kama hauongezi vitaisha. Utajikuta uko mtupu na yale mambo uliyoyashinda yatakushinda. Haleluya. Utajikuta kuna wakati hasira zimepotea kabisa. Ulikuwa ukabwi. Ulikuwa ukabwi. Lakini wewe kaa nyumbani.
Nakwambia kaa nyumbani watakukuta. Unanielewa? Utakabwa. Baada ya kukabwa vizuri unakosa pumzi, alafu ukiinuka ndo kwa jina la Yesu, kwa jina wameshachukua vyao. Ili ukue, kuna mambo hapo unatakiwa uyafuate. Ya kwanza, unahitaji kuwa determined. Fanya maamuzi ya kukua. Kama ulivyookoka ulikata shauri, fanya maamuzi. Watu wa Mungu, maisha ya kiroho yanataka maamuzi. Oh, great. Haya maamuzi hayawi maamuzi mpaka uanze kuingia kwenye utekelezaji wa ulichoamua. Unapoamua, kinachofuata, kipengele cha pili baada ya maamuzi, kinafuata hatua ya kujijengea kiu ya neno la Mungu. Kinachofuata ni wewe unajijengea kiu ya neno la Mungu. Naomba unielewe. Mama huwa hazalishi kiu ya mtoto wake kunyonya, bali mtoto ndiye huwa ana kiu ya kunyonya. Mama hata kama hataki kunyonyesha, atanyonyesha kwa msukumo wa kiu ya mtoto anayetaka kunyonya. Nataka nikwambie, mtoto mwenye kiu ya kunyonya ni mdogo, mkono hautoshi, lakini utaacha vyote umnyonyeshe. Utakaa kitako umnyonyeshe, kwa sababu ana mbinu za kufanya, hautadharau udogo wake. Ana mbinu za kufanya mpaka utoke utakapotoka. Nakwambia watu wa jirani wote, kila mmoja atakugongea mlango, mama, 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 mtoto nyonyesha, lakini mtoto mdogo atimii kwenye mkono. Haleluya. Ni wewe unatakiwa uwe na kiu. Huwezi ukatoshelezwa kama hauna kiu. Kiu ni kitu cha muhimu. Biblia inasema kila mwenye kiu na aje kwangu anywe. Haleluya. Unataka mambo ya mbingu, unataka mambo ya Mungu, unataka kukulia wokovu, unahitaji kuwa na kiu. My God. Kuna mnyama anaitwa ayala. Ana mfano wa swala. Huyu mnyama ana mfano wa swala. Biblia inamuongelea huyu mnyama kwenye kitabu cha Zaburi 42 mstari wa kwanza na wa pili. Anasema kama ayala avitamanivyo vijito vya maji, e Bwana, ndivyo nafsi yangu inavyokuonea kiu. My God. Daudi hakuwa na kiu ya adui zake wapigwe, hakuwa na kiu ya matatizo yake kuondolewa. Nataka nikwambie, mtu anayekuja nyumbani mwa Bwana, let's say ana tatizo la kutokupata mtoto, huyu mtu anapomtafuta Bwana huwa kwenye nia yake, dhamiri yake, sio kwamba anamtaka Bwana, anataka Bwana atimilize haja yake. Ni vitu viwili tofauti. Unapomtafuta Mungu kwa ajili ya haja yako na unapomtaka Mungu kama Mungu aje kwako, ni vitu viwili tofauti. Unapomtaka Mungu atimilize haja yako, haja yako ikiisha utasikia, yaani mama leo, yaani Bwana atusaidie na hii mvua, Bwana atuponye. Mama siwezi kuja. Unanielewa? Yaani mama kuna foleni, lakini ingekuwa vikoba, unafikiri unajali foleni, unapanda pikipiki. Kwa sababu ukifika kwenye vikoba umechelewa, unapigwa faini. Mimi naongea na watakatifu. Kuna tofauti. Mtu ananyenyekea, unamwona kama anamtaka Bwana, lakini hamtaki Bwana. Shida yake ikiisha ndio utajua hamtaki Bwana. Alikuwa anataka haja yake.
Unapokuwa na kiu ya Mungu, no matter what, hallelujah, utabaki kumtafuta Bwana. Njaa yako itakuwa Bwana, kiu yako itakuwa Bwana, matamanio yako yatakuwa Bwana. Kwa Daudi ana specify, anasema nafsi yangu inakuonea kiu wewe Bwana, ni wewe nakutaka. Ukisoma Zaburi 63 mstari wa kwanza mpaka wa 3, anasema nitaamka mapema kabla hakujakucha ili nafsi yangu ikutane na wewe. My God. Daudi hajawahi kushindwa vita, lakini siri yake alikuwa anaruhusu mmiminiko wa uungu uingie ndani yake. Daudi alikuwa na asili fulani ambayo kiu yake ya Bwana ikawa kubwa kubwa, si tu kumtaka Bwana, lakini akajua mbinu za kumpata Bwana. Daudi ndio mtu anasoma kwenye Biblia kwamba alikuwa anasifu mara 7 kwa siku. My God, mara 7 kwa siku. Lakini Daudi ndio mtu ambaye anasomwa alikuwa anaomba mara 3 kwa siku. My Jesus. Huyo Daudi ina maana katika siku alikuwa na mahudhurio na uwepo wa Bwana mara 10. Kwa hiyo Daudi, Roho wa Mungu hakukaa ndani yake, lakini unamuona Daudi mara zote anafanya mambo na Roho wa Mungu, kwa sababu Biblia inasema Mungu uketi katikati ya sifa za watu wake Israeli. My God. Kwa Daudi maisha yake yalimfanya Bwana awepo. Vita yake haikuwa vita yake, ikawa vita ya Bwana. Walioinuka kupigana naye hawakujua wanapigana na nani. Haleluya. Ukimgusa Daudi mmoja, mbingu zinainuka. Nataka nikwambie, neema ya kiu italeta wingi wa uungu na maajabu yanatokea kwenye maisha yako. Naongea na wateule wa Mungu. Haleluya. Unahitaji kuwa na kiu. Usifanye mchezo. Adui anachowinda kukiondoa kwenye maisha yako ni kiu. Niseme hapa, waende hapo dukani walete maji, kila mmoja chupa ya nani ya Kilimanjaro, kila mmoja Kilimanjaro lita 1, kila mmoja. Nakwambia ibada ikiisha tutayakuta hapo chini. Na hii hali ya hewa, huna kiu utakunywaje? Huna kiu. Kwa kama una kiu, neno la Mungu linageuka kuwa halina maana kwako. Hakutakuwa na namna ya kuliingiza mpaka uwe na kiu. Kwa kiu ni hitaji kubwa. Nataka nikwambie, adui anavyofanya kazi, anafanya kazi technically, strategically. Sikiliza, unapaswa kuzijua hila za adui, unapaswa kuzijua mbinu za adui. My God, adui cha kwanza ili akupate anaiba kiu. Naongea, anaiba kiu. Kiu ikishaondoka, nakwambia Biblia yako unalo hivi, lakini utaanza, lakini ndugu zangu, mimi sikuweza kusema nanyi kama watu. Ngoja kwanza. Halo. Unajua nilisahau. Si tulikuwa na appointment. Bwana, kuna mambo tulikuwa tuongee. Tunaona saa ngapi? Anakuambia njoo sasa hivi, njoo sasa hivi. Huyo umefunga kurasa hapa pa. Ukifungua tena siku nyingine, leo sijacheki mtandao. Sijacheki. Sasa kuto kucheki mtandao ni makosa. Sijacheki mtandao. Naweza nikakuta mtaani kwangu pameshaharibika. Ngoja kwa nicheki mtandao. Sasa ukiingia mle, haleluya, unakuta kuna vitu. Pa Diamond. Pa hujakaa sawa. Zuchu. Pa hujakaa sawa. Unanielewa? Unabakia mahali Kama una mwelekeo, hata ulisahau ulikuwa unasoma wapi, umebobea, umeenda huko, umezama nduu. Kama una kiu huwezi kuingiza chochote, lakini kama una kiu simu iko hapo, TV iko pale, vyakula viko pale, kiu imekukamata, uangalie kushoto wala kulia, wewe vitu vinapenya tu, kama mito vinapenya tu, kama mito vinapenya. Ndivyo mtu anavyokuwa, ndivyo mtu anavyokuwa, ndivyo mtu anavyokuwa. Naomba unielewe, unapochukua neno kwa kiu huwezi kulisahau. Oh my God. Mtu anayejiangalia kwenye kioo anaweza akajisahau hali yake, lakini mtu aliyeliangalia neno katika ukamilifu huwa anakaa kwenye ile neno mpaka hilo neno anakuwa yeye. Huwezi kusahau. My God. Utasahauje? Bwana amekwambia mpende adui yako, muombee anayekuudhi. Oh my God. Eti adui anapokuwepo umesahau. Unajua umesahauje? Sio kwamba alipo kwenye akili, lakini kama una uwezo wa kulitenda na yenyewe ni ishara kama umelisahau. Haleluya. Lile neno limetupwa nje, huwezi kulitumia. Lakini ni wakati wa kuwa na kiu. Biblia inasema kila mwenye kiu na aje kwangu anywe, bila fedha, bila mali. Njoo na moyo wako, njoo na kiu yako. Kiu ni currency, ni currency ya ufalme, ili upate alivyonavyo Bwana. Haleluya. Kwa usiruhusu. Kama kuna kitu unataka ukiombee, ni kiu yako. Ombea kiu yako. Haleluya. Akisha kiu yako inaongezeka, inaongezeka. Unajua kiu ikiongezeka, unaweza ukaomba likizo ya neno. Haleluya. Unaomba likizo ya kusoma neno. Unanielewa? Watu huomba likizo kwa ajili ya shida. Lakini kwa nini siombe likizo kwa ajili ya maslahi ya roho yangu? My God. Naomba likizo siku 3. Namwambia mwajiri nimejaza likizo siku 3 sitakuja kazini kwa ajili ya masuala binafsi ya maisha yangu. Nimesaini. Haleluya. Na hizo siku 3 zinakuuma. Hutoki, hupatikani kwenye simu. Uko mahali pasiri, mtu anatengenezwa, manyoya ya zamani yanang'olewa, unakaa humo mpaka manyoya mapya inuke ili utukufu wako uwe mwingine. Ulipokuwa unashindwa, ukirudi kwenye mazingira yako unashinda. Ulipokuwa hujui cha kuongea, oh my God, Mungu anakupa hekima. Watu wa rohoni wana siri kubwa sana. Unajua huwezi kumuelewa mtu wa rohoni, huwezi kumpimia, huwezi kumpimia. Unapozania shimo alilolichimba ataliingia. My God, akiamka asubuhi apiti hiyo njia, apiti hiyo njia. Waulize wa majusi walimshow Herode, waulize majusi. Herode amekaa anasema mimi mfalme, watarudi tu, watarudi tu. My God, tazama ufunuo ukaja, rudi kwa njia nyingine. Bwana na akupe neema ya kukua katika jina la Yesu. Nasema Bwana na akupe neema ya kukua. Ni majira yako kukua kiroho. Naongea na watakatifu. Sasa tusome maandiko kidogo. Wagalatia 4 mstari wa kwanza na wa pili. Huyu ni tajiri, unasema mrithi. Ni tajiri. Mrithi yeye ni mmiliki, sio mtu mdogo. Lakini kwa nini hawezi kudhihirishwa katika umiliki? Utoto. Mrithi awapo mtoto, tajiri awapo mtoto, anakuwa mtumwa. Kwa sababu kuna mtu mwingine ndiye anayesimamia maisha yake, mtu mwingine ndiye anayesimamia mali zake. Yeye hana access ya moja kwa moja na utajiri wake. Anaweza akawa tajiri akakosa nauli kwa sababu hana access mpaka mtu wa katikati yake aamue kwamba ninakupa 3,000.
Nianzishe maombi ya kuondoa utoto. Haleluya. Nianzishe maombi ya kuondoa utoto. Baba, nakataa utoto, na upiga utoto, utoto, na kung'oa, na kung'oa, na kuharibu, na kufanya kitu kibaya kwa jina la Yesu. Utoto kauka, kauka, nyauka. Hapana. Utoto utakuwa unakuangalia na utabakia kuwa mtoto, na watakao kuona unafanya hivyo vitu watasema ni mtoto. Utoto hauondolewi isipokuwa kwa kukua. Haleluya. Na utoto kiroho, kukua kiroho ni mchakato. Ni mchakato. Unahitaji siku kwa siku unafanya vinavyokuingiza kwenye kukua kiroho. Ndio tukasema unahitaji kuwa na kiu na neno la Mungu. Lakini cha pili ambacho sikusema, unahitaji kutambua nafasi ya Roho Mtakatifu. Haleluya. Roho Mtakatifu ni agent wa ukuaji. Ni agent wa badiliko. Kwa ni wewe unaongea na Roho Mtakatifu kwamba Roho Mtakatifu niingize kwenye ufunuo wa neno lako lenye uwezo wa kuleta badiliko la kweli kwenye maisha yangu. Unatakiwa urafiki wa Roho Mtakatifu, muhusishe kila jambo, mpe nafasi. Roho Mtakatifu ndiye aliyeondoa ukiwa, aliyeondoa utupu, aliyeondoa giza. Ndiye Roho Mtakatifu atakayezivua tabia za mwilini na kuvika tabia za rohoni. Roho Mtakatifu. Haleluya. Unanielewa? Uko hapo unanielewa? Namuona mtu anayekuwa mahali hapa katika jina la Yesu. Kwa huyo mtu hapa anaishi maisha ya dhiki, lakini sio matakwa ya Mungu. Mbingu zimeshaachilia kila kitu. Kinachomkosti ni utoto. Kinachomkosti ni utoto. Ni ngumu sana kumwamini mtoto, ni ngumu. Baba yake anaweza akawa aliacha magari hata 10 yako hapo yamepaka. Huyu msimamizi hawezi kuondoka, akamwambia, mwanangu, chukua gari ile pale, nenda Goba Center kaniletee mikate. Mtoto ana miaka 7 anapewa funguo za gari aende Goba Center akalete mikate. Atarudi? Atarudi? Hiyo gari itarudi? Kwa mtoto haaminiwi. Huwezi ukachukua funguo za nyumba ukamwambia, mwanangu, umetangaziwa maombi kule kanisani ya siku 5, mtoto na miaka 4, mwanangu, funguo hizi hapa, baki hapa nyumbani. Mimi hapa nitarudi Ijumaa maombi yakiisha, funguo hizi hapa. Mtoto haaminiwi, kwa sababu anaweza akaacha hapa funguo akaenda kucheza, kacheza huko mpira, akirudi hata hajui funguo ameweka wapi, mashariki au magharibi, hajui. Hajui. Hapo anapoweka funguo, hata kama anaficha, anapoweka funguo hajui kwamba mtu mwingine hatakiwi kuona. Yeye atakuja na lundo la watoto wenzake. Asa mama ameniachia funguo, anamwambia weka hapo, weka hapo. Ni utoto. Nilipokuwa mtoto nilifanya kama mtoto, na atakayelaumiwa kwa kosa la mtoto ni aliyemwamini mtoto. Kwa Mungu hayuko tayari kulaumiwa. Unapokuwa mtoto una haki zako, lakini hautazi access. Bwana asifiwe. Hapo hakuna shetani. Hakuna shetani kati ya wewe na hatima kuu, hakuna shetani. Unahitaji kukua kiroho. Unanielewa? Kwa unapokwenda kupakwa mafuta hawamaanishi kukua kiroho. Wanapokupa chumvi haukui kiroho. Wanapokutabiria haukui kiroho. Unahitaji kuwa na kiu, uingize neno, ndio unapata badiliko la ndani. Watu wa Mungu, tusipozane tu na kupakana mafuta kwa mgongo wa chupa. Ni sawa? Haleluya.
Yana kanuni zake. Ukiondoa kanuni utapiga mark time nyingi sana. Haleluya. Namuona mtu aliyeamua kukua kiroho mahali hapa. Nasema namuona mtu aliyeamua, ameamua kukua kiroho. Sikiliza. Kukua hudhihirishwa kwa kuchukua wajibu. Kukua kiroho hudhihirishwa kwa kuchukua wajibu. Watu wa Mungu, kukaa kanisani miaka mingi hakumaanishi kukua. Unaweza ukawepo hapa miaka 20 iliyopita lakini haukui. Unaweza ukawa na title, unaitwa title yoyote lakini haukui. Kukua ni maisha ya kila muamini. Weka title pembeni, amua kukua. Naongea na wateule. Nataka nikwambie utaona wivu kwa sababu wasio na title wanaenda juu. Utajisikia vibaya na umekaa na title lako hapa unakuwa mwiba. Amua kukua. Naongea na kanisa. Amua kukua. Miaka yako mingi mahali hapa haitakusaidia. Mungu haangalii miaka mingi. Mungu anataka watu wake wakue. Haleluya. Kwa kukua kuna kutengenezea mazingira ya kuchukua wajibu. Una mtoto nyumbani ana miaka 25. Umemwachia nyumba mwezi mzima, hajawahi kufagia, hatandiki kitanda, ulivyokiacha ndo hivyo hivyo. Unanielewa? Masufuria ya ugali uliyoacha siku unaondoka utayakuta mlangoni yapo. Mtoto yuko ndani, yeye anaenda tu kwa mangi pale anakula chips, anarudi analala. Anachojua lazima luku iwepo, lazima kingamuzi kifanye kazi, lakini shughuli za maisha hayuko tayari. Hautaangalia miaka yake, bali utajua hapa sina mtu na mtoto. Naongea. Siku nyingine ukitaka kuondoka, hautafanya makosa kumwacha mtu wa namna nyumbani kwako. Umeshamuelewa huyu hamnazo. Anafanya mambo ya kitoto, hachukui wajibu. Naongea na watu wa Mungu. Naongea na watu wa Mungu Maria. Kuna mambo unapoyafanya yanathibitisha huyu ni mtu mzima. Mtu mzima ameabatili mambo ya kitoto, sasa ameamua kuwa mtu mzima na kuna mahali anakwenda. Unapoanza kuwa mtu mzima, ukienda kwenye nyumba ya baba yako, unaanza kusema pale panahitaji marekebisho, nyumba inavuja, unaita fundi, tengeneza pale. Babangu ana jiko, unanunua jiko. Babangu kitanda chake kinaanguka, kimeliwa, unanunua kitanda. Unachukua wajibu. Baba anafurahia, anaanza kusema nina kijana wangu. Anaweza akaenda hata mtaani akaanza kumwambia kijana wangu amekuja, kijana wangu amekuja. Kwa nini? Kuna kitu kinamuonyesha kijana anajitambua. Naongea, hakuna anayetembea na Kristo ambaye hajafunguliwa mlango wa kubeba wajibu. Kila Mkristo mahali hapa anatakiwa atembee na wajibu. Naomba unielewe. Biblia inasema kwamba mkinitumikia mimi Baba nitawaheshimu, na pale nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwepo anayenitumikia. Haleluya. Lakini pia kutumikia kusudi ndipo palipofichwa nguvu ya kutakaswa. Anasema chombo kinachotumika ndicho chombo kinachotakaswa. Kwa kuna vitu, kuna mabifu mabifu unayo, mgomvi mgomvi, mkorofi, unasusa susa, kiburi kiburi. Tumikia. Unatumikia kwa kicho, kwa unyenyekevu, kwa mapenzi. Sio lazima mpaka watu wakuone. Unatumika usiku na mchana. Haleluya. Unaona unabadilika, unabadilika kwa sababu Kabla hujatumika una nguvu ya kupokea agizo. Lile agizo unapolipokea ukaanza kulifanyia kazi, lile agizo lenyewe huinuka kuwa Mungu kwako. Kwa lile agizo lina uwezo wa kukutendea maajabu zaidi ya fikra zako. Hey, naongea na wateule wa Mungu. Nakumbuka wakati fulani tulikuwa tunasali kanisa moja huko. Hakuna mtu aliyenifundisha, lakini ndani yangu ikaja nia ya kumtumikia Kristo. Nikamshirikisha, alikuwepo Antipisi. Nikamwambia Antipisi, naomba kila Jumamosi tuitoe kwa ajili ya Bwana. Kila Jumamosi. So ninaamka saa 10. Naamka saa 10. Ninafanya shughuli zote za nyumbani kwangu, zote za nyumbani kwangu. Nikishamaliza shughuli zote, saa 5 tunatoka na Antipisi Kariakoo. Tunaingia kila nyumba, kila nyumba ya watu wa Kariakoo hawajazoea. Kule kuna watu ambao wenyewe wanaonekana kama vile hawajathaminiwa kupewa Injili. Haleluya. Tunawafungua wale watu, tunawaponya, tunawaelekeza kumpa Yesu maisha yao, wanaokoka na wanasimama, tunawafuatilia kila Jumamosi. Naongea na wateule. Kwa namna hiyo nikaanza kumuona Bwana akibadilisha maisha yangu. Vile vitu ambavyo nilikuwa siwezi kuviondoa kwenye maisha yangu, nikaanza kuona vinakufa vyenyewe. Naomba unielewe. Tai huwa na tabia, anapokuwa na watoto wake anawaacha kwenye kiota, alafu yeye anaenda kutafuta chakula. Akija na chakula anaanza kuwaingizia kwenye midomo yao, anawaingizia kwenye midomo yao. Lakini kuna majira mama tai anachoka, anasema mtaenda leo kwenye mawindo, mtaenda. Anawabeba kwenye mbawa, anawabeba, anawapiga kwenye anga la anga. Alafu akifika kwenye anga hilo la juu anawaachia. Na kuambia vile vitai vinalalamika, we mama we, we mama mbaya, we mama wewe, we kwa nini mama we, wewe unataka kutuua, wewe kwa nini umetuzaa, we mama we. Akiona unataka kuanguka anarudisha mabawa. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu washakuwa tai la wenyewe. Unanielewa? Kwa lile pale zoezi alikuwa kwa ajili ya maumivu, lilikuwa ni kwa ajili ya wao au ma-eaglets wawe matai. Unapopewa wajibu usilalamike, uchukue wajibu, kwa sababu kila wajibu una baraka. Baraka za Bwana zimefichwa ndani ya ule wajibu unaopewa. Unapoufanya baraka hufunuliwa. Usiwe Mkristo tegemezi, unakuja tu baba nipe, baba nipe, baba nipe, nipe, unakuja na makapu humu ndani, nipe, jaza wanajaza, nipe, nipe, nipe vya mbingu vyote, nipe. Mungu atakujaza kwa kadiri ya utajiri wake, ikiwa na wewe kuna kitu unafanya. Yeye ni mtawala makini. Akutengenezi uwe tegemezi, anakutengeneza ujisimamie. Na hii ndio kitu ya Living Water. Living Water atengenezi watu wategemee, sisi waganga wa kienyeji. Ninachokifanya mimi unaweza kukifanya. Kwa hiyo sisi hatuna siri kusema hebu sogeni huko, tunafanya huko chururu peke yangu tu, chururu peke yangu. Huu ni uganga. Vile nilivyo nafunua vyote kwamba unataka uwe nani, fanya A B C D, umekuwa. Yesu alifanya wanafunzi ili wanafunzi watengeneze wanafunzi, wanafunzi watengeneze wanafunzi ili ufalme wake ukue. Kama asingefanya hivyo, alivyoondoka basi hamna kitu kingetokea tena. Naongea na watakatifu. Kwa umepewa Wajibu, unahitaji kufanya wajibu. Nyumbani mwa Bwana kuna wajibu nyingi. Mtumishi wa Mungu Ibrahim, ye wajibu wake ulizaliwa moyoni mwake. Wajibu wake ulizaliwa moyoni mwake. Alipoona ana watu 318, lakini akayapiga mataifa yenye silaha, yenye ujuzi, yenye nguvu matano. Akayapiga yaliyokuja kuivamia Sodoma. Akayapiga, akasema hapana, sio watu 318. Bwana alikuwemo. Na alipoona Bwana alikuwemo, Ibrahim akateka nyara nyingi. Alikuwa na utajiri mwingi. Ndipo akasema nitamtolea Mungu sehemu ya 10, kwa kuwa Bwana alikuwa pamoja nami. Yeye ndiye aliyenipa kushinda, aliyenipa kufanikiwa, aliyeniweka kileleni, aliyenipa heshima. Alikuwa mtendakazi pamoja nami. Hata yote tunayoyafanya ni kwa sababu Bwana yuko katikati yetu. Kwa kuna vitu unataka vimee ndani yako, unafanya kama wajibu wa kimafunuo, wajibu wa kimafunuo unamtendea Bwana. Naongea tu Mungu. Haleluya. Kuna wakati nilienda Nigeria miaka imepita. Nikiwa kule kulikuwa na kipofu. Kipofu siku hiyo akang'ang'ania kwamba mimi leo ni siku yangu ya kuona. Naomba mnipe beji, leo nitakaribisha watu nyumbani mwake Bwana. Akapewa beji, akakaa mlangoni. Akaanza kuambia watu, ingieni ndani, ingia karibu nyumbani mwa Bwana, maana leo ni siku ya muujiza wako. Mtumishi wa Mungu ana kitu cha nguvu kwa ajili yako, hautaondoka kama ulivyoingia. Wakati anaendelea kukaribisha watu, macho yakafunguka, macho yakafunguka, akaanza kuwaona watu, akapiga nduru, akasema naona, naona utendakazi. Naomba unielewe. Vile vyoo kule ni vya nani? Vile vyoo kule vya nani? Vile vyoo ni vya Mungu. Mungu ndo anatumia vile vyoo. Bwana asifiwe. Hii nyumba ni ya nani humu? Kama nyumba hii ni ya Mungu, kwa sababu pia watu wa Mungu wanaitumia, tunasema nyumba hii ni ya Mungu. Lakini choo kile pale na chenyewe ni cha Mungu, kwa sababu watu wa Mungu wanaingia mle. Haleluya. So nilipokuwa kule kwenye kanisa la Oyedepo, nikakuta watu wamepanga foleni. Wamepanga foleni, sio wanaenda kujisaidia. Kila mtu anataka nafasi ya kusafisha choo. Vyoo viko kama 1000, ni vingi. Kwa sababu watu wa kanisa hilo ni zaidi, kwenye kongamano wanaingia watu 500,000, ni wengi. Watu wa Mungu, ukiona watu 500,000 tuchanganyikiwa, ni wengi. Wakati milango inafunguliwa kuingia humo kwenye hiyo kanisa, tulikuwa tunaingia kama ng'ombe. Kwa sababu kila mtu anataka kuingia apate siti ya mbele. Lakini mimi nimekaa siku 7, sijawahi kukaa mbele. Nilikuwa napigania nikae mbele, haikuwezekana. Hivi naongea. Wakati ninaangalia hao watu wanataka nini? Watu wanataka fagio na dekio, mopu na sabuni, wakasafishe kwenye vyoo vya Mungu. Wanasema huku ndio mahali ni pachafu. Anasema mimi maisha yangu yamekanyagwa, yameteswa, yamedhulumiwa, na nataka nikiingia mle chooni ninafanya kwa uaminifu, napasafisha, na ninaamini ninaposafisha Bwana anasafisha matumbo yangu, Bwana anasafisha kizazi changu, Bwana anasafisha akili yangu, anasafisha ndoa yangu, watoto wangu. Watu walikuwa wanatoka chooni na shuhuda. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba unielewe. Swala la kumtumikia Kristo halina option. Hakuna mbadala kwamba utafanya kitu kingine. Hapo umeitwa. Investment aliyofanya anataka umtumikie. Biblia inasema kwamba unapomtolea Mungu sadaka na mafungu ya Nitafungua madirisha ya mbinguni. Anasema nimwage baraka, nimwage baraka. Baraka ni uwezo wa kufanikiwa.